Karibuni sana kwenye programu yetu ya afya na uzazi. Leo nataka tuzungumzie kitu kinachoitwa ovulatory pain au ovulation pain. Ni maumivu wakati wa siku ambazo mwanamke anapevusha mayai. Sasa nilikuwa na picha ambayo nilitaka kwanza niweze kuzungumzia kidogo kuhusu issue ya ovulation, alafu baada ya hapo tuweze kutoa sababu ya ovulation na kwa nini watu wengine wana miss kupata ujauzito kwa sababu ya hili tatizo la ovulation pain. Sawa. Kwa cha kwanza ni kwamba unaweza kuangalia huu ni mfuko wa mayai au tunaita ovary, ambao mara nyingi tunasema kwamba mfuko huu wa mayai ndio tuseme ni store au hifadhi ya mayai. Ukiangalia kwa ukaribu sana, store ya mayai kwa ujumla wake iko sehemu hii hapa. Sawa eh? Sasa mayai mara nyingi tuseme mwanamke anapokuwa amezaliwa anakuwa ana mayai mengi. Lakini kwa jinsi ambavyo mwili umeprogram ni kwamba mayai yanapokuwa yako store yanaanza kukua kwa saizi moja, yani kama yanaongezeka ukubwa kwa saizi moja, lakini kuna yai moja ambalo lenyewe litakuwa na utayari ambao litakuwa lina respond vizuri sana na hizo hormones za ovulation au kusababisha mayai yapevuke, basi lenyewe ndio unajikuta kwamba linakuwa kubwa. Sasa ukiangalia picha hii unaweza kuona kwamba hii sehemu ya awali hapa wakati mayai bado yako madogo, tunasema kwamba unaweza kuona ovary kwa upande huu, kipengele hiki kinakuwa bado kidogo na hii mifuko ya mayai bado inakuwa ni midogo sana. Lakini jinsi ambavyo yanaendelea kukua, ule ukubwa wake unaendelea kuongezeka. Sasa kinachotokea ni kwamba watu wengi wanakuwa wanapata maumivu wakati wanapokaribia zile ovulation au kipindi cha ovulation. Moja ya sababu ni kwamba haya mayai yakati yanaongezeka, kitu ambacho kinaongeza ukubwa wa mayai ni yale majimaji ambayo yanaambatana au yanakuwa ndani ya ile follicle au kale kamfuko ambao ndani yake kuna yai. Kwa hiyo yale majimaji yanatanua, yana tendency ya kutanua hii mfuko wa mayai kwa ujumla na kusababisha hii capsule au huu ukuta wa nje kabisa, sawa, ku stretch. Kwa hiyo inapo stretch sasa, hapo ndio inaposababisha yale maumivu ambayo tunasema ni ovulatory au periovulatory pain. Sasa pale ambapo pia mayai yanapasuka au yanapoachiwa ni kwamba kuna kitu tunasema rupture. Ni kama sehemu fulani ya ile kuta ya mfuko wa mayai ambayo tunaita ovary inaachia. Inapoachia na kutoa zile content za yai nje, basi ile process ya rupture au kufunguka basi pia inaweza kusababisha maumivu. Kwa hiyo ndio sababu kwa nini wanawake wanakuwa wanapata maumivu kipindi cha ovulation. Lakini swala kubwa hapa ni kwamba hawa watu pia ambao wanapata maumivu haya unaweza kujikuta pia wanaingia kwenye grupu la watu ambao wanashindwa kupata ujauzito. Sasa kwa nini mara nyingi wanakuwa katika grupu ambalo la watu wanashindwa kupata ujauzito? Kwa sababu moja kuu, kipindi ambacho wanapata maumivu tunaita ovulatory pain, ni kipindi ambacho unaweza kujikuta maumivu yanakuwa ni makali sana. Kwa hiyo wao kipindi hiki wanakuwa wako mbali na waume zao au wenzi wao kwa sababu ya yale maumivu. Hofu ni kwamba utaposhiriki utapata maumivu zaidi. Muda mwingine sio utakaposhiriki, muda mwingine hata ukishiriki ni kweli unapata maumivu zaidi. Sasa kwa kuepuka kile kipindi cha ovulation, yani kile kipindi ambako maumivu yapo ambao tunasema ndio kipindi cha ovulation, na unaweza kujikuta kwamba kinakaa siku 2 mpaka siku 3, muda mwingine mpaka siku 4 na kinaisha. Kwa hiyo unapokuta kwamba kile kipindi kimepita, sasa zile ovulation process zote zinakuwa zimeshapita. Kwa hiyo kama nayo huja sex kipindi hiki, inamaanisha huwezi kupata mtoto. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima utashindwa kupata mtoto kwa sababu tu zile tarehe ambazo tunasema kwamba ni tarehe za hatari kwako wewe unaziruka, ufanye lile tendo ambalo linaweza kukusababishia kupata mtoto. Habari njema ambayo nataka niwape ni kwamba unapokuwa katika hali hii au hali ya maumivu kipindi cha ovulation, ni vyema sana kama una dawa ya maumivu unaweza ukatumia dawa ya maumivu, au kama kushiriki kwako usishiriki kwa nguvu. Inamaanisha kwamba usimiss kushiriki kipindi hiki kwa sababu ni kipindi kizuri kwako wewe ambaye unatafuta mtoto kuweza kupata mtoto. Vinginevyo ukiendelea kuruka hiki kipengele ambacho ni cha maumivu, basi unaweza kujikuta kidogo ukawa kwenye grupu la watu ambao wanashindwa kupata ujauzito. Lakini kiuhalisia unashindwa kupata ujauzito kwa sababu hushiriki. Asante sana. Kama kuna maswali endeleeni kuuliza.